Mheshimiwa kiongozi wa upinzani bungeni, leo naona unapata maswali mawili asubuhi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu tatizo la mji wa Kahama kama sahihi kabisa alivyozungumza Mheshimiwa Naibu Waziri linafanana kwa njia moja au nyingine na ahadi za rais alizotoa wakati wa kampeni. Ni kweli rais wakati wa kampeni alitoa ahadi ya kujengea halmashauri ya wilaya Hai kilomita 5 za lami katika mji wa Hai katika kipindi chake cha uongozi. Na ni kweli kwamba hivi majuzi rais alivyokuwa katika ziara kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro aliulizwa kuhusu ahadi yake, na rais akasema, akauliza vile vile halmashauri ya Hai imegawiwa fedha kiasi gani katika mwaka huu wa fedha kwa sababu ya ujenzi wa barabara, mfuko wa barabara. Na taarifa ambazo rais alipewa taarifa ambazo fedha ambazo ilikuwa imepangwa kwenye bajeti ambayo ni shilingi bilioni 1.3, lakini hiyo fedha haijapokelewa kwa sababu haijatolewa na serikali. Sasa natambua kwamba rais aliagiza kwamba TAMISEMI wakafanya uchunguzi, nakaribisha sana TAMISEMI mkafanya uchunguzi, lakini ukweli ni kwamba fedha pekee ambayo ilishapokelewa ni zaidi kama shilingi bilioni 300, ambayo ni lazima mtambue kwamba wilaya Hai ina zaidi ya kilomita 200 za barabara zinazoteleza za milimani ambazo ni lazima zifanyiwe routine maintenance. Sasa nachotaka Mheshimiwa Naibu Waziri ni wewe kutoa commitment ya kwenda kufuatilia alichokizungumza rais, lakini vile vile kukumbushia ahadi ya rais ya kilomita 5 za halmashauri ya wilaya Hai katika mji wa Hai bado ni muhimu sana, kwa sababu mji unakuwa kwa kasi na una zaidi ya wakazi 50,000 ambao kwa kweli hawana hata robo kilomita ya lami katika mji wa Moshi, katika mji wa Hai ukiachia barabara ya kwenda Arusha. Naomba commitment yako.
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Mbowe kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais katika wakati wa kampeni na hata baada ya kampeni amekuwa akiahidi kufanya mambo mbalimbali, hasa anapoona maeneo fulani fulani yana matatizo. Na katika eneo la barabara amefanya ahadi maeneo mbalimbali ikiwemo Kasulu kilomita 6, na hapa Mheshimiwa Mbowe anasema kilomita 5, na hasa barabara za milimani, lakini ameahidi maeneo mengi. Waheshimiwa wabunge wana ahadi na wana kumbukumbu hizo. Nichukue nafasi hii kuhakikishia waheshimiwa wabunge kwamba ahadi za Mheshimiwa Rais zitatekelezwa, na kwa sababu bado tunao muda na tutajaribu kuangalia kama utaratibu mzuri ni wa kuzingatia wakati wa bajeti zetu, lakini nafahamu kwamba bajeti zetu huwa zinakuwa zina ukomo. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia namna ya modality nzuri kuweza kutekeleza tukimshirikisha aliyeahidi. Lakini pia nitoe rai tu kwa wenzangu kwamba wakati tunaposimamia ahadi za Mheshimiwa Rais pia tuwe tunakumbuka kuishi naye vizuri na kumheshimu. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, tutaendelea. Mheshimiwa Richard Philip Mbogo, mbunge wa Nsimbo, sasa aulize swali lake.
Vifo vya mama na mtoto vinachangiwa na huduma hafifu ikiwemo ukosefu wa usafiri hasa gari la kubebea wagonjwa yani ambulance. Je, ni lini serikali itatoa gari la wagonjwa kwa jimbo la Nsimbo? Swali hili litajibiwa na naibu waziri Mheshimiwa Selemani Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Richard Philip Mbogo, mbunge wa Nsimbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa sasa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo ina jumla ya vituo vya afya vitatu: kituo cha afya cha Katumba, kituo cha afya cha Kanonge na kituo cha afya cha Mtisi vinavyohudumiwa na gari moja la wagonjwa. Halmashauri ya wilaya ya Nsimbo ina upungufu wa magari mawili. Kwa kuzingatia changamoto hiyo, halmashauri imetenga jumla ya shilingi milioni 220 katika mwaka wa fedha 2017-2018 kwa ajili ya ununuzi wa gari la wagonjwa ili kuharakisha huduma za rufaa na kupunguza vifo vya kina mama na watoto.
Mheshimiwa Richard Mbogo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya serikali, naomba tu nipe taarifa serikali kwamba hiyo fedha imetengwa milioni 220 sio sahihi, ni fedha ambayo ipo kwenye maombi maalum Kwa sababu binafsi nilipitia bajeti ya halmashauri yote. CDG tulipewa bilioni 1 na milioni 24. Allocation ya gari la wagonjwa haikuwepo kutokana na fedha kuwa ndogo na mahitaji ya jimbo la Nsimbo kwa upande wa elimu, afya na maeneo mengine kuwa na mahitaji zaidi. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, hilo gari moja lililopo ni msaada ambao jimbo la Nsimbo lipata kutoka shirika la wakimbizi UNHCR. Tunashukuru kwa mgao huo kutokana na jimbo kuwa na makazi ya wakimbizi kwa kata ya Katumba. Sasa hoja yangu ni kwamba je, serikali haioni ule mpango tulioleta maombi maalum wakachukua kile kipengele tu cha gari la wagonjwa watuidhinishie ili halmashauri yetu tuweze kupata gari hilo, au la? Hatuna wasiwasi na utekelezaji wa ahadi mbalimbali za serikali kuhusiana na kujali afya za wananchi wake kwa kutoa magari ya wagonjwa. Kama hivi juzi Mheshimiwa Rais ametoa magari matatu. Je, serikali haioni tena kuna umuhimu wa jimbo la Nsimbo la yenyewe likaangaliwa kupata gari la wagonjwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Richard Mbogo, mbunge wa Nsimbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ndio maana nimesema kwamba kwanza tumewashukuru wenzetu wa Nsimbo na Mheshimiwa mbunge naomba nikushukuru sana kwa hili, kwanza kuonyesha commitment yenu kwamba kulikuwa na hii mahitaji ya gari. Na ndio maana naomba niseme kwamba kwa kipindi hichi cha serikali ya awamu ya tano, niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba Mheshimiwa Rais na serikali yake amejipanga sana. Na bahati nzuri umeshuhudia hapa kwamba juzi waheshimiwa wabunge Kesi na wenzie, Mheshimiwa Rais alitoa magari matatu personally pale, lakini kuna magari mengine 50 yaliweza kupelekwa katika maeneo mbalimbali. Hii yote ni jukumu la serikali jinsi gani kufanya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Richard Mbogo kwamba tutaangalia kile kinachowezekana. Lengo kubwa ni kwamba kuisaidia jimbo lako ambalo liko mpakani kabisa kule, jinsi gani tutafanya kwamba swala hili la gari la wagonjwa na yale mambo mengine ambayo ya msingi ikiwemo swala zima la ujenzi wa kituo cha afya, kufanya ukarabati katika eneo lako lile, tutalifanya ile kama serikali ya awamu ya tano. Lengo kubwa ni kupunguzia adha ya kina mama na watoto.
Mheshimiwa Pudensiana Kikwembe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipatia nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mazingira yaliyopo Nsimbo yanafanana kabisa na mazingira yaliyopo katika jimbo la Kavuu, na kupitia initiative ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja kwenye ziara katika jimbo la Kavuu, alituomba tuanzishe hospitali ya halmashauri ya Mpimbwe kufuatia kuwepo na kadi za CHF kwa sababu za NHIF hazitumiki kwa kule. Je, serikali sasa haioni sasa kuna umuhimu kutokana na juhudi za wananchi wa jimbo la Kavuu, kuna umuhimu sasa wa kuwapatia gari la wagonjwa ambayo imekuwa wakitumia umbali mrefu kutoka Mpimbwe kwenda Mpanda, na sasa tulitumie katika jimbo la Kavuu?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Dr. Kikwembe, mbunge wa Mpimbwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mara nyingi sana huwa nazungumza hapa bungeni kwamba ishu kwanza ya gari ya wagonjwa ni vyema kwanza tukaiallocate katika bajeti zetu zile za kila mwaka. Hilo ni jambo la msingi, lakini nafahamu sana Dr. Kikwembe kwa jimbo lake lile anavyohangaika, ndio maana hapa juzi alikuwa anahangaika jinsi gani tufanye tupeleke huduma za afya pale, na ndio maana nilimhakikishia na waziri wa afya alimhakikishia kwamba pale, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwepo pale na ametoa ahadi, tutaenda kufanya ukarabati mkubwa wa kituo chake cha afya pale kwa kuingiza fedha nyingi, kilimradi kina mama na watoto sasa waweze kupata huduma nzuri, hasa huduma ya afya pale. Kwa hiyo Dr. Kikwembe, yale mahitaji yako ambayo umeongea mbele ya Waziri Mkuu, serikali imechukua kwa ujumla wake, lakini hata hivyo naomba nipendekeze kwamba kwa wabunge mbalimbali katika swala zima la ambulance lazima tuliainishe katika bajeti zetu. Lengo kubwa likisha kuwepo katika bajeti, tunapata msingi mzuri wa kulifanya jambo hilo katika utekelezaji wake.
Mheshimiwa Daniel Mtuka.
Asante Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Tatizo la gari la wagonjwa jimbo la Nsimbo ni sawasawa kabisa na Tatizo hili linatukabili wilaya ya Manyoni. Tunayo hospitali kubwa ya wilaya pamoja na vituo viwili vya afya vya Nkonko pamoja na Kintinku. Magari tulionayo ni machakavu sana na kumekuwa na matukio mengi ya kubeba wagonjwa na magari yanaharibika njiani mpaka kulala njiani. Inabidi tutoe gari sasa kutoka Manyoni mjini kwenda kufaulisha wale wagonjwa. Je, ni lini serikali sasa itatupatia na sisi angalau gari la wagonjwa kwa wilaya ya Manyoni, ukizingatia hali halisi ya Manyoni pale? Kuna maeneo, kuna ajali nyingi zinatokea kwenye ule mlima pale Sukamahela.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mtuka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa lugha ya kwetu sisi, ndio maana mwanzo nilianzisha na kile kitu kinaitwa Kingira Mbago, kwamba nilieleza pale awali kwamba lazima ili jambo tuliainishe katika swala zima la mpango wetu wa bajeti. Na hili Mheshimiwa Mtuka naomba nikuhakikishie, kwa sababu na mimi nilifika pale pale Manyoni. Kwanza nilitoa maelekezo katika hospitali yako, kwa sababu hata hili swala la referral lazima maeneo yetu watu wafanye kazi vizuri. Niligundua baadhi ya uzembe pale katika wataalamu wetu, nikatoa maelekezo. Lakini jambo hili naomba nikuhakikishie katika mpango wako wa bajeti ya 2018 2019 naomba liainishwe wazi, na likifika kwetu katika ofisi ya TAMISEMI tutalipa nguvu. Lengo kubwa ni kwamba eneo la Manyoni pale tupate gari la wagonjwa.
Mheshimiwa Susan Kiwanga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi swali langu dogo tu nilikuwa naomba, maana uzoefu inaonekana kama waziri mkuu ama waziri wa TAMISEMI anafika katika eneo kuangalia hali halisi ya matatizo, ndio pale inapomuuma katika moyo na kutoa kipaumbele katika haya maeneo. Mimi swali langu Mheshimiwa Naibu Spika, ni lini sasa waziri wa TAMISEMI ama waziri mkuu atafika kwenye jimbo la Mlimba ili aangalie matatizo, aliye na machozi, alafu aone kwamba sympathy ya kuwasaidia wananchi wa Mlimba katika masuala ya magari, afya na mambo mengine? Ni hapa tu Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Susan Kiwanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Kiwanga ni kwamba tulifanya ziara ofisi yetu, tumetembelea halmashauri zote kati ya halmashauri 185, tumebakisha chini ya halmashauri 10 hivi sasa, na moja ikiwepo yako ya Mlimba. Na ndio maana tumekubaliana kwamba hapa nimewazungumza katika kipindi mbalimbali kwamba baada ya bunge nitakuwa na session maalum katika mkoa wa Morogoro kumalizia halmashauri zilizobaki, na mkoa wa Songwe vile vile nitaenda kule Ukerewe pamoja na Mara ambao kuna lori ya Tarime pamoja na Serengeti. Hayo tunaenda kuyafanya. Lengo kubwa ni kwamba tuweze kufikia maeneo mbalimbali, tubadilishane mawazo tukiwa site kule kule, tukubaliane, tubaini changamoto, alafu tujadiliane nini tutafanya. Lengo kubwa ni kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo naomba nikutoe hofu katika hilo, tunaenda kulifanya katika kipindi cha sasa.